Tusonge mbele mtazamaji. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kuonesha kutoridhishwa kwake na serikali ya Rais William Ruto baada ya kuibua maswali kuhusu ahadi za serikali ya Kenya Kwanza, huku akikosoa vikali kwa madai ya uongozi wa uongo kushindwa kutimiza ahadi zake. Ripota wetu Philip Oluoch ana maelezo zaidi kutoka kwenye matamshi yake wakati wa ibada katika kanisa la AIPCA Kangari kwenye kaunti ya Murang'a.
Baada ya kulalamikia usalama wake wiki jana, akinyoshea kidole cha lawama serikali ya William Ruto, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kuifokea na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, akidai kuwa Rais William Ruto hajatimiza ahadi nyingi alizoahidi Wakenya.
Sisi tulisema mambo ya mama mboga, siku hizi hakuna mtu anamtaja. Mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu? Muko chini ama muko juu?
Akizungumza katika kanisa la IEPCA Kangari katika eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, wakati wa ibada ya Jumapili, Rigathi alisema kuwa masaibu yake yalitokana na kuambia Rais William Ruto ukweli. Gachagua alilaumu serikali ya Ruto akiitaja kuwa na rongorongo mwingi.
Culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo.
Alimkosoa kiongozi wa taifa kwa kuwa mtu kigeugeu, huku akisema watu wa mlima washajua yeye ni mtu aina gani.
Sasa wewe ukiwa kwa kiti ukitumana condolences watu wanasema isisomwe. Sasa uko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa.
Naibu huyo wa rais wa hivi majuzi akisema kuwa atatoa mwelekeo wake wa kisiasa ifikapo Januari mwaka ujao.
The political movement that will start in this mountain 202 will look like a joke.
Phoenix Oluoch, KTN News.
Naam, kwingineko ni kwamba mjadala mkali kuhusu kusitishwa kwa mikataba ya Adani